Siku ya Septemba 11 mwaka 2018, familia ya Mzee Haule ilimpumzisha mzee wao Haule ambaye ni baba mzazi wa msanii mkongwe Professor Jay pamoja na mdogo wake Black Rhino, na ambapo ibada ya mazishi ilifanyika nyumbani kwa marehemu baba yao na kisha kuzikwa pembezoni mwa nyumba aliyokuwa akiishi baba yao. Sasa AYO TV pamoja na Millardayo.com zikapenda kufahamu kuhusu sababu za marehemu mzee Haule kuweza kuzikwa pembezoni mwa nyumba yake, ambapo zikazungumza na mtoto wa marehemu ambaye ni mdogo wa Professor Jay anayefahamika kama Black Rhino. Sasa Black Rhino kupitia AYO TV na Millardayo.com ametoa sababu za kwa nini baba yao amezikwa pembezoni mwa nyumba yake ambayo alikuwa akiishi.
Ni maagizo yake mwenyewe, alitamka kipindi cha uhai wake na aliotamkia watu mbalimbali ambao kwa bahati nzuri ni watoto wako wake mwenyewe.
Mm.
Kuna sister zetu kama wawili na brother yetu mmoja alishawahi kuwatamkia kwamba bana, siku mimi nikifariki basi ningependelea mnizike hapa nyumbani, na kila mmoja kwa wakati wake, sio wakiwa pamoja.
Mm. Mm.
Kila mmoja kwa wakati wake alikuwa akija, alikuwa anamchukua na mpeleka kumuonyesha eneo analotaka azikiwe.
Na ndio eneo ambalo mmemzikia hapa nyumbani.
Na ndio eneo ambalo tumemzikia, kwa sababu alikuwa anasema na katikati ya hichi kimti na hivyo, yani kuna maelezo alionyesha na eneo exactly ambalo anataka azikiwe.
Mm.
Watu watatu tofauti kwa wakati tofauti.
Wewe aliwahi kukuonyesha?
No, mimi sikupata bahati hiyo kwa kweli, hakuwahi kuniambia hilo swala kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa familia au watoto wa mzee Haule, wewe unasimama kama mtoto ngapi?
Mimi ni mtoto wa 8 kuzaliwa kwenye familia ya watoto 9 wa mzee Leonard Steven Haule.
Okay. Na brother Professor Jay?
Yeah. Yeye Jay ni wa 6 kama sikosei.
Okay.
Yeah, no, mimi si wa 9, mimi wa 8 kuzaliwa.
Mm.
Alafu na dogo wetu wa mwisho ambaye ni Koliombi au Wilfred Haule, yeye ni wa 9.
Mm. Mm.
Professor Jay ni wa 6 kuzaliwa.
Na Simple X?
Simple X wa 7, mimi wa 8. Baada ya Simple X mimi.
Ah, yani miongoni mwa familia ambazo kama ulikuwa ufahamu, familia ambazo zina wanamuziki wengi wa baba mmoja ni wewe, Simple X na Professor Jay pamoja na Don Corleone.
Yeah. Simple X, Don Cole, yeah.
Don Corleone ni wa mwisho yeye.
Yeah, Don Cole wa mwisho, alafu na mwingine anaitwa Mr. Teacher ambaye yeye alianzaga harakati na professor zamani sana.
Mm. Nakumbuka alishatajwa kwenye wimbo wa jina langu, kumbukumbu zangu anazo Mr.
Mr.
T.
Teacher wape hai Marekani.
Yes.
Sasa yeah, of course yeye aliondoka hapa nyumbani Tanzania, anaishi Marekani kwenye jimbo la Chicago, lakini msiba imebidi tumsubiri aje na tumezika naye, na hivi tunavyozungumza yupo na ametuambia kwamba atakuwepo na sisi kwa kama wiki 3 hivi.
Mm. Ah.
Yeah, kwa Mr. Teacher yuko ndani ya nyumba.
Da, aisee, poleni sana. So kwa sababu mimi nimefanikiwa kufika hapa Mikumi, labda hatuombei vitu vingine kwamba pengine kwa namna ambavyo falsafa mzee aloiweka yanategemewa kufanya labda makaburi labda ya familia, kwamba hapa tutakuwa tunazika labda wanafamilia hapa nyumbani,
Nashukuru sana. Yes. Hapana, nadhani ile swala la kuzikwa yeye hapa nyumbani kwenye uwanja, kwa ndani ya fence ya nyumbani, ya nyumba yake, ni yeye alilisema kama yeye, kwa sababu ni eneo lake na tukaona tuheshimu hilo, kama lilitamka kwa watu watatu tofauti ambao ni dada zetu kwa wakati tofauti.
nyumba yake. Mm. Mm.
Tukasema ni vizuri tukaliheshimu hilo, tukaomba vibali, kwa sababu kwa sasa hivi taratibu za kiserikali zinazingatia ili swala la uendelevu wa mipango miji.
Mm.
Kwa hivyo lazima ukitaka kufanya tukio kama hilo uombe vibali serikalini.
Mm.
Kwa hiyo tuliomba vibali serikali kupitia kurugenzi za wizara, I mean kurugenzi za ardhi za kiwilaya na mkoa, na baada ya maridhiano yao kwa sisi kuweka uthibitisho kwamba tutaridhia kwa lolote litakaloweza kutokea kama maendeleo yakitaka kufanyika kwa miaka baadaye kwenye eneo lile tulilomzikia, basi wakaidhinisha kwamba sawa, mnaweza mkaendelea, na labda sisi tulithibitisha kwamba hatutohitaji fidia yoyote iwapo kama wakitaka tuhamishe mwili wa mzee.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulifuata taratibu zote, tukaomba hivyo vibali vya serikali na tukaomba kwa mantiki hiyo kwamba aliomba yeye mwenyewe hivyo na eneo lake limeshapimwa na ana hati yake tayari.
Okay. Mm.
Kwa hiyo walituruhusu kwa tumpe heshima aliyoitaka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tuliomba taratibu zote, vibali tulipata na tukamzika pale. Lakini kama sisi watoto sidhani kama tutakuwa na utaratibu wa kuzikwa pale nyumbani.
Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa ni kwa ajili yake mwenyewe, mwenye eneo, mwenye mali.
Mm.
Lakini sisi hapa hapa Mikumi kuna eneo lile la makaburi, graveyard ya hapa, wanapaita Malaloni, ndipo ambapo nafikiri kwa watoto labda anaweza mtu yote akienda akitangulia mbele za haki anaweza kazikwa hapo, kwa sababu babu, bibi yetu, mzaa baba wote wamezikiwa hapo Malaloni.
Mm. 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 Mm.